Swali lako nitajibu. Kama mshikadau wa soka yupo ndani anaweza kujibu, na pia mtazamaji yuko nyumbani pia anaweza kujibu swali lako kama mchezaji wewe.
Okay, juzi nikatazama ile ni ya FKF, ile presidential debate, nikaona hao ma candidates wote sita, na one of them sijui alikuwa candidate mgani, akaulizia kuna hii ile board inaongoza hii uchaguzi, mbona wakakuwa based huko Kandanda House? Hiyo ni swali mojawapo yenye nataka kuuliza. Jioni kama kusema chukue kwa mfano hii uchaguzi yetu ama hii ulifanyika kwa Marekani, nataka kutoa rais, lakini board ambao unaongoza hiyo uchaguzi yenyewe iko based kwenye White House ama uko Ikulu. So hapo nina swali kubwa sana. Pili niko na swali ingine tena. Ningetaka sana mimi kama mchezaji pia, nimesikia mwenzangu Harold amemention hapa kuona sura geni katika hii uongozo wa kambumbu. Ningetaka sana kama sisi tunataka yenyewe, tunataka mabadiliko, tuchague wale wenyewe wajakuwa kwa hiyo sekta, tuchukue yani fresh blood, tuchukue watu sura geni, ndio pia tunaweza ona mabadiliko. Na pia watu wa kugombea, mimi kimimi tu kama mchezaji ningesema sana wasikuwa wamehusika katika hii mambo na FKF na Clubs Association hizo.
Ndege, kuna swali.
Naam,
Swali la kwanza hapo ni swali ambalo limeweza kuibua ile ambayo tunasema controversy sana. Mahali uchaguzi ama ile bodi, headquarters za bodi la uchaguzi. Sema Kandanda House, je, inapaswa kuwa hapo? Na inamaanisha kuwa tumesonga, tumekubali. Sioni vita za kupiga bodi kama.
unajua kumekuwa na changamoto nyingi sana hata kabla tuanze uchaguzi huu. Mwaka moja uliopita kulikuwa na tashwishi kwamba hakutakuwa na uchaguzi mwaka huu. Kulikuwa na tetesi kwamba kutakuwa na uchaguzi mwaka wa 2026. Timu ya Hussein na Mariga ikasukuma, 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 tukapata AGM. Wakasema kwamba Hussein hatahudhuria ile AGM. Akahudhuria AGM. Wakasema kwamba kwa sababu amehudhuria AGM hatakuwa kwenye debe. Sasa ako kwenye debe. Lakini wakati Hussein amekwisha kuingia pale kwenye debe, wakaanza kuweka changamoto zingine. Changamoto la kwanza ni ile ambalo zimesemwa hapa kwamba lile bodi halina uhuru wa kufanya kazi yao venye inatakikana. Itakuwa vipi mimi ni mgombeaji kiti na mimi naendesha masuala ya bodi ambalo inafaa kuhakikisha kwamba ile kiti ambalo mimi nagombea ndio yeye anafaa kuhakikisha kwamba hayo masuala yametakatizwa venye yanatakikana. Lile bodi namba moja halina uhuru. Pili, lile bodi limefanya jambo kubwa, kesi kubwa sana. Limeclear kuna wale wagombeaji ambao hawafai kuwa pale kwenye kiti. Wamekuwa cleared, wanaendelea na masuala yao ya kufanya uchaguzi. Ile ni kosa la pili. Kosa la tatu, kuna wajumbe wengi sana ambao walikuwa wamewekwa pale kwenye orodha ya kupiga kura. Kulikuwa na michezo wanajaribu kutoa wajumbe, wanaweka wajumbe wengine ambao hawajaidhinishwa. Mara unakuta wagombeaji fulani fulani kama wa Trans Nzoia alikuwa ameondolewa akarudishwa, wa Taita Taveta alikuwa ameondolewa tukaenda kotini akarudishwa. Kuna masuala mengi, kuna changamoto nyingi sana ambazo zimefanyika kwenye huu uchaguzi. Lakini kwenye timu ya Hussein na Mariga tulisema kwamba hizi changamoto ambazo wanajaribu kuweka tutapambana nao moja kwa moja kwa moja kwa moja. Na ndio sababu tuko hapa mpaka sasa. Jambo la pili ambalo amezungumzia, angetaka kujua kwamba wachezaji wa Kenya watashughulikiwa kivipi. Ukiangalia tiketi ya Hussein na Mariga, Hussein ako na ujuzi na ufundi wa masuala ya biashara, si masuala ya biashara ya kimpira ama kispoti peke yake, but masuala ya kibiashara kiujumla. Ukiangalia Mariga ako na ujuzi na ufundi na uzoefu wa masuala ya kiufundi ya kimpira, ameshakuwa mchezaji.
Lakini kuna
Yeye, sijamaliza, ngoja kidogo, sijamaliza. Kwa hivyo hiyo tiketi itahakikisha kwamba masuala ya wachezaji, masuala ya kifedha, masuala ya ukuzaji kipaji, masuala ya welfare yao ya medical, masuala ya kuhakikisha kwamba mechi nyingi kwenye stadium ambazo wafuasi wengi wanafuatilia wanakuja pale kwenye kiwanja, watahakikisha kwamba huu mchezo wa soka wa kandanda hapa Kenya Umekuwa commercialized, ndio huyu mchezaji aweze kupata haki yake kwenye mfuko kidogo, hata kama ni kidogo. Wakati wa sasa wachezaji wengi wanakwenda nyumbani kuanzia the first day ya muhula mpaka mwisho wa muhula, hakuna hata ndururu. Kuna timu ambazo zinalipa wachezaji 6,000, 7,000, 10,000 kwa mwezi. 10,000 hii Nairobi utapeleka mchezaji wapi?
Anacheza soka.
Yeah, na anacheza soka.
Umezungumzia kuhusu